Sana Wakenya wenzangu, kwa majina najulikana kama MJUKUU WA BUNDUKI, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, tena ni macho ya Simba Arati kwa ground, governor wa Kisii na mtu ya mkono wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya KRA ambayo naona ya kwamba kuna wengine wanalalamika ya kwamba sijui wamewekewa na mzigo mingi ya kulipa KRA, ya kwamba hizi tax zote ambazo tunalipa haikutoka mbinguni ikaanguka. Nafikiri financial bill ambayo sahii inakula wakulima kutoka Central ambao wanalalamika ya kwamba mambo ya hii zimeletwa kitu ambayo inaitwa kama ITM, ya kwamba lazima ulipie ile miti yako ya avocado, unachukua ITM ili ulipe kwa niaba ya ukivuna avocado, ya kwamba unalipia serikali tax. Nataka kusema hivi, unajua kuna vitu mengi ya kwamba wao wenyewe ndio walileta, ya kwamba financial bill walioleta kwamba wabunge wengi kutoka Central Kenya walikuwa wanapiga yes. Ukienda yule ambaye anajulikana kama kiongozi walio wengi ni Kimani Ichung'wah, yeye ndiye analeta hii proposal ya budget ya serikali kwa parliament. So haya mambo mengi ambayo inafanyika saa hii, kulalamika mambo ya tax, kulalamika mambo ya sijui nini imefanyika. Nataka kuambia Central ya kwamba msupport Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mwacheni, kwa sababu wale ambao wamesaliti ni wale viongozi wenu mlioweka mstari wa mbele ili watetea saa hii. So sasa hivi imefika wakati mnahisi ya kwamba uzito imekuwa mingi kwenu. Uzito inakuwa mingi kwa sababu mmekuwa kila mara nyinyi ni voting machine, ya kwamba mliwacha ile hulka ya kufuata viongozi wenu ambao wanastahili kuwapeleka mahali, mkafuata wale ambao wako na tumbo. Ndugu yangu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu, ya kwamba alikanya jamii ya Central ya kwamba muachane hii mambo yenu ya kupenda hulka ya pesa. Ruto alikuja na pesa kwa kikapu na kwa gunia, akitembea kila kwa vyama, kwa wamama, kwa kanisa na kwa vijana, mkakubali. Sasa hivi William Ruto ako na jukumu ya kurudisha zile hela zake. So msilalamike ya kwamba mambo ya tax imekuwa mingi. Hii mambo ya tax, ana saa hii ukiwa na avocado miti moja, miembe miti moja, paipai miti moja, kuku yako unalipia tax, ng'ombe zako unalipia tax. Kwa sababu gani? Wale viongozi wenu ambao walikula pesa ya mheshimiwa rais sasa ndio wameweka mali nyinyi patari. So muko na naibu rais. Naibu rais afanye jukumu ya kutetea jamii yake kama wa Central ili wasikue katika hizi vitu na fracas ambayo tunaona saa hii wanalalamika. Hii kitu ambayo imeletwa kwamba unalipia miti yako tax. Nataka kusema hivi ya kwamba baadhi ya watu wengi include hawa deputy president Mr. Rigathi Gachagua, ya kwamba wengi wao hawakukaa chini kusoma hii mswada ya financial bill ili waelewe ya kwamba hii tax itakuwa wapi. Ubaya wao walikuwa wameambiwa kwamba Uhuru Kenyatta na mama yake anafaa kulipa tax, wakakimbia akasema hiyo ni CS, lazima walipe tax. Sasa imefika wakati hii si Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba itaumiza mdogo na kwamba yeye amechukua nafasi yake kupitia kusoma na kuelewa ya kwamba hii financial bill makosa ama yale ambayo atakuja kuleta madhara yake ni haya. So wengine walipoambia Raila Odinga lipi tax wakapiga yes, wakajulikana kwamba Moi alipi tax akapiga yes, Kibaki alipi tax akapiga yes, wale bwenyenye kina SK Macharia walipi tax wakapiga yes. So wakagundua kwamba akina SK na hao wengine wote au bwenyenye wote wote wanalipa tax, mambo ya USHURU. So imefika wakati ya kwamba wale wananchi ambao hawajaajiriwa ni wengi kushinda wale ambao hawajaajiriwa. Sasa imefika wakati hii kitu inawakula jamii ya Central. Mandugu zangu, msilie ya kwamba mcheke kwa serikali yenu na mfurahi ndani ya serikali yenu. Kwa sababu gani? Ni nyinyi mwenyewe mlileta madhara kwa watu wenu, ni nyinyi mwenyewe mlipiga yes. Uliza hao ni wakina nani walipitisha financial bill? Wale wale wabunge. So ni haya vitu ambayo inatusumbua katika kwenye moyo zetu, ya kwamba ukiangalia kwamba mtu analalamika, lalamika kwa serikali, wewe mwenyewe ndio ulichagua.